Wanaitaka serikali kuimarisha uchunguzi kuhusu ongezeko la visa vya moto shuleni, wakisema visa hivyo vinaendelea kutishia usalama wa wanafunzi. Wakiongozwa na Askofu Angel Marasua, viongozi hao wa kidini wamebainisha kuwa milipuko ya visa vya moto mara kwa mara katika taasisi za masomo unazua wasiwasi unaohitaji suluhu ya haraka kutoka kwa asasi za usalama na taasisi za elimu. Viongozi hao wa kidini pia walitoa changamoto kwa serikali kufanya ukaguzi shuleni ili kubaini ikiwa hatua za kutosha za usalama zimewekwa. Kwa mujibu wa Askofu Marasua, usalama wa wanafunzi unapaswa kusalia kuwa kipaumbele, akiongeza kuwa taasisi zote za elimu lazima zizingatie kanuni za usalama zilizowekwa ili kuzuia kupoteza maisha na mali katika shule mbalimbali.
And this unrest, schools unrest, because of several things. And the government, I appreciate the government has been trying, but the problem is that you put up policies and regulations, and the problem is the implementation. Who is this failing the children? What happened? You are asked, make sure this dormitory is well ventilated, remove the grills or whatever. Why would somebody give a contractor? Is it a contractor failing? The contractor doesn't fail. Who is the supervisor of this? Where were you when this dormitory? Is the principal blind? Is the quality assurance for education blind? Where do you look? Because this is not the first tragedy in schools. We have seen a lot of students, we have a lot of students being burnt to ashes. And the same thing, the same song. We don't even see prosecutions.
Tunapowapeleka watoto wetu shule, tunataka wasome, wawe watu wa kusaidia taifa kesho. Lakini yale ambayo tunaenda kuyapata ni majivu, ni mtu kuchomeka mpaka awe kama makaa. Hiyo ni kitu imetuhuzunisha, na tunauliza serikali pia ichukulia maanani hali ya usalama ya watoto.
Tufululize kwingine na ni kwamba mbunge wa Kimilili Didmus